Yes, ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tazama wanachokifanya hapa mara baada ya mazoezi kutamatika. Ni umoja ambao unaonyeshwa hapa na wachezaji, technical bench na of course viongozi tayari mikono iko katikati kuhakikisha wanatengeneza ile tunaita mentality ya umoja. Naam, passion kweli kweli. Stephane Aziz Ki anaonekana akiwa na passion ya hali ya juu. Naam, hivyo ndivyo ambavyo kikosi kilivyomaliza kufanya mazoezi na wakafanya mambo mazito kweli kweli, na Stephane Aziz Ki ndio mmoja wa wachezaji ambao wako vizuri, ndio wachezaji ambao wako very stable, wako very fantastic. Max Nzengeli pia yupo, Bakari Nondo Mwamnyeto, Clement Mzize katika uwanja wa mazoezi, kila kitu kinaonekana kwa vizuri, fantastic, fantastic, fantastic. Young Africans, moja kati ya timu bora na tishio barani Afrika, inafahamika juu ya staili yake ya uchezaji wa kupress, lakini pia juu ya staili yao ya uchezaji ambayo inasema ni staili ambayo imekuwa ni tishio, the threat playing style ya Young Africans ni of course wonderful, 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 na no doubt ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu, na hivyo ndivyo ambavyo mazoezi yao yanafanyika kabla ya kwenda kuianza mechi. Ilikuwa wapi hapa? Nikujuze tu mtazamaji, ama nikukumbushe, ilikuwa ni katika uwanja wa TP Mazembe pale Lubumbashi, Kongo, ambapo walikwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, na hicho ndicho ambacho kilitokea ndani ya dakika Amna kabla ya mechi kuanza, technical bench ilikuwa hapo, fitness coach anahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na fitness coach amekuwa ni moja kati ya watu ambao very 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 fantastic, very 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 fantastic. Ni fitness coach, ni coach ambaye anafanya vizuri, ni coach ambaye amekuwa na uwezo mzuri wa kufundisha wachezaji, ni of course kocha mwenye mbinu nyingi, kocha mwenye uwezo mkubwa, kocha mwenye vitu vingi ambavyo anaweza of course kuvionyesha, na pengine imekuwa ni bahati kwa upande wa Young Africans, imekuwa ni bahati kwa upande wa kikosi cha Young Africans, namna ambavyo kikosi kinafanya ni no doubt imekuwa ni of course.